Naam, e bwana, kama unavyofahamu ni kwamba vipaji ni vingi na watu wengi sana hapa Tanzania, vijana wengi sana wana kipaji, wana vipaji, lakini pia wengi wao pia kutokana na vipaji walivyokuwa navyo, wakiangalia mafanikio ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, basi moja kwa moja vijana hao nao pia wanakuwa inspired kuingia katika industry ya mziki. Yani wengi sana wanataka kuingia au kutengeneza maisha yao kupitia vipaji ambavyo walivyo navyo baada ya kuingia katika industry ya Bongo Flava. Hicho ni kitu ambacho kimedhihirika leo ni kwamba kama unakumbuka vizuri, siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na mafanikio ya IBRA. IBRA bwana, jana aliposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameonyesha manoti ya 10,000 vitita vibunda. Lakini pia vile vile tunakumbuka pia wiki hii hii iliyopita ni kwamba Harmonize alimpongeza IBRA baada ya kununua gari mpya kabisa ya BMW. Kwa hiyo ametoka kwenye Crown sasa hivi, Crown ya management sasa hivi sasa ameamua ahamie kwenye BMW. Hii ni kutokana na mafanikio ambayo IBRA ameyapata hivi karibuni baada ya kufanya kazi back to back. Amefanya collab na wasanii kadhaa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na ngoma hizo zimevutia sana mashabiki, yani zimefanya vizuri, zimepokelewa vizuri, na baadhi ya ngoma ambazo IBRA amezifanya ndani ya mwezi huu bado ziko trending YouTube na zinaendelea kufanya poa sana. Lakini pia amekuwa akipata show za hapa na pale kupelekea income, kiwango cha pesa kwenye maisha yake kuzidi kuongezeka na lifestyle ya maisha yake kuanza kubadilika. Sasa leo kuna kijana hapa huko mitandaoni leo ametrend sana akiwa anaonekana anaimba kama IBRA. Huo ndio umekuwa mjadala mzito kweli kweli ambao sasa hivi umekuwa ukisambaa huko mitandaoni kwamba kijana huyu ameonekana akiwa anaimba kama IBRA. Ukimtazama muonekano kidogo anafanana, lakini pia hata kwenye upande wa sauti vocal ambazo yuko nazo zinaendana endana na IBRA, japokuwa huyu kijana sio professional singer, ni kwamba ndo kwanza anajitafuta, lakini inaonekana kwamba akitulia, akifanya mazoezi, akipata mtu wa kumuelekeza nini afanye kuhusiana na sauti yake, basi huenda akawa ana talent kama ya IBRA. Kwa hiyo hapa kuna page hapa imeposti kuhusiana na hilo na wakaelezea kwamba bwana, tumempata pacha wa IBRA kwenye upande wa sauti. Kwa hiyo watu wengi sana wamefananisha sauti ya huyu kijana na sauti ya IBRA. Nataka hapa umsikilize, alafu kisha nitakusomea baadhi ya caption, baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika mitandao ya kijamii baada ya video hii kwenda viral. Lakini pia wewe pia ukiwa kama mdau utatuwekea maoni yako kwamba je, kweli sauti ya huyu kijana inarandana na sauti ya IBRA wa Konde Gang au tofauti kidogo? Je, utatuambia pia kwamba kijana na kipaji au la? Hebu msikilize kwanza hapa then tuendelee.
Nimependa nimezama mazima, urefu gani sijui kina, kila nikipima mwenzenu na enjoy the winner. Napata
Yeah, so hicho ndicho kipaji ambacho kijana yuko nacho na ameamua kuonyesha ulimwengu kwamba ana uwezo wa kuimba. Okay, kiukweli ukisikiliza tu sauti na vocal ambazo huyu kijana yuko nazo kwa namna moja au nyingine, unaweza ukasema kwamba ni kweli kabisa zina resemble, yani zinafanana kwa mbali na sauti ya IBRA. Kwa hiyo vijana walikuwa wameamua kuimba ghetto na hii ilikuwa ni acapella version ya wimbo wa Tangazo. Yani kulikuwa kuna biti ambayo ilikuwa inapigwa hapo, alafu wao walikuwa wanatia sauti juu yake, na hiyo sauti ambayo ulikuwa umeisikiliza hapo kwa ufupi ni sauti ya huyu kijana wakati anaimba wimbo huo wa Tangazo. Huu ni wimbo ambao ameutoa IBRA na Kontawa. Ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi huko, ukienda YouTube, ukienda kwenye streaming platform mbalimbali, basi utakutana nayo na ni moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana. So hicho ndo kitu ambacho ameamua kukionyesha kwamba kijana anaweza kiasi gani kuimba wimbo huo wa Tangazo wa IBRA.
Kuishi naye achinga akone mswawa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hiyo video bwana imeenda viral kweli kweli, na kuna page nyingi sana leo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, tumepata pacha wa IBRA kwenye upande wa sauti, na comments zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya video hiyo watu kuiona huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana oya, Sidhani huyu dogo anaonekana anaropoka tu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Bongo hakuna lisiloshindikana. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu kweli kabisa ni IBRA wa mchongo, anapita mule mule. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hapo mwisho ndo kaua kweli kweli na Konde Music Worldwide. Okay, baada ya kusema Konde Music Worldwide, kijana alisema Konde Music Worldwide, ambapo wadau wanakuambia hapo ndo kijana ameua kweli kweli. Lakini pia kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana huyu dogo anajua sana. Huyu dogo ni moto. Huyu anaitwa Victory Mushi underscore amecomment hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anaitwa George Nicolaus anasema kwamba bwana alafu kama vile wamefanana na IBRA kabisa. Of course huyu kijana kweli ukimtazama kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona kabisa kwamba kuna resembling, yani kuna kufanana kabisa 100% kati yake yeye na IBRA wa Konde Gang. Ukiachana na sauti ile husky voice, ukimsikiliza huyu kijana bwana ana sauti fulani hivi ya kukwaruza kwa mbali kama sauti za kina Linex, Jose Chameleone, Tundamani, Feruzi na IBRA mwenyewe. Kwa hiyo kijana pia ana sauti ya namna hiyo kwa mbali. Okay, kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba kweli kabisa ukisikiliza sauti zao ni kama vile zinafanana kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wamefanana, yani ukimtazama huyu kijana kweli kwa muonekano pia appearance, physical appearance yake inafanana na ya IBRA kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba Jeff Genius amekuja ameandika good. Kwa mtu amesema kwamba bwana da, bwana huyu kijana ameharibu wimbo. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu kijana anajua. Kwa mtu amesema da, bwana huyu kijana hivi hiyo pua haimuumi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana we got a copy of IBRA before GTA 6. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana uvivu wa kulima tu, huyu kijana aende akatafute mashamba afanye kazi. Kwa mtu amesema kwamba bwana dogo anajua. Kwa mtu amesema dai bwana ni kweli kabisa huyu kijana ni IBRA mtupu. Kwa mtu amesema kwamba bwana vijana true boy yeye. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana ukiagiza IBRA mtandaoni unampata huyu kijana. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya video ya huyu kijana akiwa anaimba wimbo wa Tangazo ambao IBRA amefanya na Kontawa kama sikosei. Ni moja kati ya track kali tu ambazo zimetoka hivi karibuni. Kwa hiyo kijana akaamua apite nayo hapo. Hii ilikuwa ni kama vile karaoke session, kwa hiyo kulikuwa kuna beat alafu alikuwa akiimba acapella kama ulivyokuwa unasikiliza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau, kama video unaitazama, muonekano wa kijana unauona, je, anafanana na IBRA wa Konde Gang kwenye upande wa muonekano kwanza, kwenye swala la appearance? Kijana kweli anafanana na IBRA? Na pia vile vile je, kwenye upande wa sauti, nadhani pia mpaka sasa hivi hapa tulipofika kwenye video utakuwa pia umesikiliza sauti ya huyu kijana. Je, pia kwa upande huo wa sauti kijana huyu anafanana sauti na ya IBRA wa Konde Gang? Hebu tuambie kupitia comment section hapo chini, weka maoni yako utueleze kwamba ni kweli wanafanana au la, kwamba kweli wanafanana au vipi, na kama wanafanana, je, kijana afanyeje? Kwa sababu kufanana na IBRA sio kwamba ndo kutamfanya yeye atoboe kwenye music, au kufanana kwa sauti na IBRA sio kwamba ndo sababu ya yeye kupata spot kwenye industry ya Bongo Flava. Ni kipi afanye ili kijana naye pia aweze kutimiza ndoto zake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.